Karibu tena katika mwendelezo na tunaendelea na simulizi yetu ya Mwanamalundi. Na katika safari ile ya kunyongwa, Mwanamalundi aliambatana na Makongoro Igana ambaye alikuwa ni mtemi wa Ilemela. Mtemi huyu alikuwa ana hatia ya kuwachapa fimbo Wajerumani baada ya kupita upande usio sahihi katika njia kadiri ya utaratibu ya utawala wake. Mtemi Makongoro Igana kila alipokuwa akisafiri juu ya punda, mkono wake ulikuwa umeshika fimbo ndefu. Fimbo hiyo hutumika kumchapia kila atakayepita upande wa kuume katika safari yake. Kwa bahati mbaya, Wajerumani hawakujua utaratibu huo wa Mtemi Makongoro. Siku Wajerumani walipopishana safarini na Mtemi Makongoro, walipita upande wa kuume wenye fimbo. Mtemi Makongoro akawachapa fimbo wazungu hao kama ilivyo jadi yake. Wazungu hao walishindwa kuvumilia, wakamkamata na kumfungulia mashtaka yaliyoamuru mtemi anyongwe. Kaliaya ni mtu wa pili aliyeambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa. Huku Kaliaya alikuwa ni mtu aliyeonekana mwenye ushawishi mkubwa kwa watu wa jamii yake. Kukubalika kwake kulimfanya apate wafuasi wengi ambao waliofiwa kumpindua Mjerumani. Hivyo Wajerumani wakaona ni bora wamfungulie mashtaka ili wamnyonge kabla hajawapindua. Kaliaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila ni mwenye ushawishi na kipenzi cha watu wengi. Mtu wa tatu aliambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa ni Mtemi Italange wa Bugando. Mtemi huyu aliingia mgogoro na Wajerumani baada ya kuhodhi eneo kubwa la pwani la Ziwa Victoria na bandari zake. Kisha akakataa kuwapa Wajerumani. Ili kumnyang'anya utajiri huo, Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Zoezi la kunyongwa lilipofika, Mwanamalundi alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kuvishwa kitanzi. Kamba ilipofyatuliwa tu ili kumuua, ile kamba ilikatika yenyewe. Zoezi la kumuua likahairishwa. Badala ya kunyongwa, akabadilishiwa adhabu. Ikaja zamu ya Mtemi Makongoro Igana. Mtemi alipowekewa tu kitanzi shingoni na kisha kuifyatua kamba hiyo ili kumuua, ghafla kukatokea mfano wa sinema kwenye ukuta. Ni sinema ya kimiujiza iliyoonyesha matukio ya kivita miaka ya nyuma. Askari wakageuka kuitazama sinema hiyo. Haikuchukua zaidi ya dakika moja ikaisha. Walipomgeukia yeye Mtemi Makongoro Igana, wakaona hana kamba shingoni. Huyu naye akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Akaja Mtemi Italange. Huyu alipowekewa kitanzi shingoni, naye pia kamba ilifyatuka, akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Ilipofika zamu ya Bwana Kaliaya, kitanzi kilipofyatuliwa ili kumnyonga, hakika kitanzi kilimuua. Huyu hakuwa mwenye ulinzi wowote ule wa kishirikina, yani alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Ndipo mamlaka za Kijerumani zikaamuru askari wawapeleke watu hao watatu Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, walifika Nzega na kuamua kupumzika kidogo chini ya mti mkubwa nje ya shule ya sekondari Chama. Askari wa Kijerumani wakawa wakimuuliza maswali Mwanamalundi. Wakamuomba afanye muujiza wa mwisho kabla hajafikishwa gerezani. Mwanamalundi akawaambia askari kuwa bado ana uwezo mkubwa, hata huo mti waliopumzika anaweza kuukausha. Aliongea maneno hayo huku akiupigapiga mti huo. Kabla hajamaliza sentensi yake kuwa anaweza kuukausha, mti ulikauka pale pale na majani makavu yakaanza kudondoka. Askari wa Kijerumani waliogopa sana tukio hilo. Walipofika Tabora mjini, Mwanamalundi na wale watemi wawili waliunganishwa na watu wengine wenye makosa ya uhaini na uhujumu uchumi Na kisha kupelekwa kisiwa cha Mafia. Na kisha kupelekwa kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Akiwa gerezani, Mwanamalundi aliwekwa chumba kimoja na Mtemi Makongoro Igana. Mtemi Makongoro akamuuliza Mwanamalundi, hivi huna namna ya kujiokoa mahali hapa? Mwanamalundi akamjibu kuwa kwa wakati huo angeweza kujiokoa, ila kuna miujiza ya shoka na maziwa amemwachia mama yake nyumbani. Mtemi akamuuliza, una miujiza mingine yoyote? Mwanamalundi akamwambia Mtemi Makongoro kuwa yeye anaweza kupanda viazi na mihogo na ikavunwa ndani ya dakika kadhaa tu na ikawa tayari kabisa kwa chakula. Wakiwa kisiwani hapo, wakakubaliana kwenda ng'ambo ya kisiwa, yani bara, kisha wakachukue mbegu za viazi na mihogo ili washuhudie miujiza hiyo na kupanda na kuvuna ndani ya dakika kadhaa. Kwa kuwa nyakati hizo wafungwa wa visiwani walikuwa wakiachiwa huru sababu hawataweza kutoroka, Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walienda mpaka baharini ndani ya kisima hicho, Makongoro akiwa ameshika jiwe na Mwanamalundi akiwa ameshika fimbo. Makongoro aliporusha jiwe umbali mrefu baharini, Mwanamalundi aliyapiga maji kwa fimbo, kisha maji yakajitenga na kuacha njia mpaka pale lilipotua jiwe. Walifanya hivyo mpaka walipofika bara, wakatafuta mbegu za mihogo na viazi na kuoneshana miujiza. Basi usikose tena sehemu itakayotuonyesha simulizi hii hatima yake, hapa hapa Hadithi za Kusisimua. Hakikisha una subscribe ili kuweza kupata simulizi hii na tuweze kumjua shujaa huyu wa Kisukuma aliyefanya maajabu na miujiza mingi ya kweli isiyo ya kufikirika. Basi ulikuwa na mimi Morice Zambuke nikikuletea makala hii. Basi ungana nami tena hapa hapa. Hakikisha una subscribe chini ya video ili uweze kupata matukio na makala nyingine.